Historia inaonyesha alitolewa timu ya vijana Na akaletwa timu kubwa Na akaonyesha uwezo na kipaji cha juu sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wenyewe wanamwita CLEMENT
Kwa mujibu wa taarifa zilizotufikia mezani kutoka kwenye chanzo cha ndani kabisa ya klabu ya Yanga ni kwamba CLEMENT MZIZE ameboresha maslahi yake kufuatia mkataba mpya ulioongezwa hadi mwaka wa 2027. Kwa sasa Mzize atapokea mshahara wa takriban shilingi milioni 40 kwa mwezi na kumfanya kuwa mchezaji wa pili mzawa anayelipwa zaidi katika ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League nyuma ya Feisal Salum wa Azam Sports anayepokea shilingi milioni 50 kwa mwezi. Pamoja na maboresho ya mshahara huo, pia kuna nyongeza marupurupu ambapo akifunga magoli mengi pamoja na pasi ya mwisho kwa maana ya assist, ikiwemo na kucheza mechi nyingi kwenye ligi msimu ujao wa 2025-26 atapata marupurupu kibao. Mzize mwenye umri wa miaka 21 aling'ara katika msimu wa 2024-25 na kufunga mabao 14 na kusaidia timu yake ya Yanga kutoa ubingwa wa ligi na kombe la shirikisho la Azam. Takwimu hizi zimeongeza thamani yake sokoni na klabu kama Zamalek ya Misri imeonyesha nia ya kumsajili kwa ofa ya dola 750,000, ingawa Yanga Sports Club walikataa ofa hiyo wakitaka kiasi kisichopungua dola milioni 1. Kwa sasa Mzize anaendelea kuwa mchezaji muhimu ndani ya klabu ya Yanga huku klabu hiyo ikilenga kumzuia kwa muda mrefu zaidi kutokana na mchango wake mkubwa uwanjani. Kwa taarifa za michezo na burudani, ungana nasi kila siku. Mimi ni Hilal Kanal, asante.